Inaitwa cannabis sativa. The fact about cannabis, cannabis inakuwa na factors nyingi inaweza jenga wasee, lakini sasa sijui which day itakam kuingia, whereby the time wasee watakam hemp in industries industrialization. The funny thing about hemp, inaweza create its own industry. Hemp is a medicine. Hemp is used for spiritual purpose. Nile design ya kutengeneza vitabu. Hemp can create papers. So replace trees for hemp for papers. Ndio. The long hemp zinatumika for fiber. Na hii fiber inaweza tumika in cloth textile company. The shorter and more flowering are used for THC, achana na hizo. Creation of construction using hemp, hemp hull, hemp crate used in construction, hemp for climate change banner. And the reason hemp for climate change, ile place tunaweka trees, tunatoa saa trees, tunaweka hemp. So hatukati hizi mamiti, tunaacha tu zinamea kabisa. So zinakuwa water catchment. So tuna reduce ile CO2. So you can use hemp to reduce CO2 when you replace it with trees. Not to replace it with trees. Tuna ile design ya acha trees zimee kuliko sasa tukate trees for papers. Sasa tunakata hemp for papers. Umeona? Hemp to reduce CO2 nini production bana. Kwa sababu pia hemp wool ama hempcrete ina absorbing CO2. Hemp ina absorbing CO2. That is the nature bana. Hemp to reduce deforestation. Ndio sasa tunasema ndio climate change ibadilike. Hemp does not require pesticides bana. That is a weed. Ni natural source tu bana. Hemp fiber. Hemp to bring green economy. Kwa sababu kuna hemp batteries by the way. And this is the journey. Till when tutakafunguka macho na tutawake whereby kuangalia zile dozi zinakam kama tu hivi as Kenyans, kama kuna there's a day mayouth watakam kushikana tu, watu wanaimba tu hapa hivi. Itakaa tu, ya tuna haraka na itafika tu. Si hapa acha wakuu, kwa sababu acha wakuu washikile meza, washike meza, kwa sababu pia wahenga walishika hiyo meza lakini walidedi. Hii design tu, hii journey inataka tu msemaji tu akuwe tu na determination, imagination, creation, reason, chance, confidence. Na umeshaipata. Malizie na courage. Sikia tu hiyo wimbo tu. Nafanyanga everyday kwa sababu mimi nakuwa ule msee kupiga affirmation. Acha nipige tu affirmation before nizime kitu. Sasa affirmation ya sign aje? Affirm na kwa nimeziandika chini. Unajua the reason na kwa nimeziandika chini, lakini sikuwa nimezi schedule. Sasa kwa nimeziandika ile design ya pros. So ule tukawa tumejipanga, kuna ule msee anajua kuandika zile ma screenplay, hizo vitu. Sasa kwa mtu anajua kujipanga. Kwa pia mimi sijui ku interview. Yaani sijui kupanga interview. Mimi hapa tu nimeongea, kitu kingine kitokea na iongea. Sasa pale nimeanza ile kitu ya kwanza, nimeacha katikati. Ndio maana pia kwa TV kuna ule director na guiding ule msee, ule presenter. Inakuwa tu always tu hivyo. Pia hata the same as radio, kuna ile schedule unafuata kwa sababu anajua ukiongea tu wewe mwenyewe uta flow with your flow, na whereby utapata zina flow yes, lakini kwa zile vitu unaziacha ina gaps. Pia video nimerealize up vile mimi niko hivi saa hii. Sisi ndio nimechukua hadi kitabu kwa sababu nikaanza kuangalia vitu za akili. Napata tu nimeongea hii hapo nimeiacha, nimeongea hii nimeacha, kwa sababu mimi topic zangu tu zitakuwa tu funny tu, itakuwa mind versus reality, religion, hizo stories zote zote. Kwa sababu mimi nakuwa omnist. Sasa acha nipatie affirmation.
Mbona nyinyi na wawasha
Na affirmation ni affirm always today. The particle that makes yesterday makes today, makes tomorrow. So meaning the days to come will be still today. Always affirm now, be now, and generate the now you deserve. And generate the now you deserve. Life is a journey. It has its own stages for unlocking an award. The daily seas is always an award. An award leads to the best award to return you to where you are. Ile design ya Kama saa hii according to superstition inasema tuko 3D, tuko 3D, lakini according to the conscious kuna wale wako 4D, kuna wale wako 5D. Utaenda hivyo hadi ufike hadi huko mbele, ufike hadi 11D until utarudi hadi 0D, whereby you are everywhere. You are everywhere. And that's the nature. That's the nature. This is the nature. You can be everywhere in the conscious. You can teleport over time. Time is illusion. Everything is illusion. What you perceive is not the thing, the thing that you perceive. What you see is not the thing. Hizi ni maprotons zote, na hizi ni ma neurons zote. Sijui ni ma neurons ama neutrons. Bado kuna ma electrons. Na kwa kichwa zetu ni ma neurons. Jamii journey yangu iko funny. Sasa inaanza na software, naanza na software development. Nilianza na animation, nikaenda biz IT, sasa niko software development, nikitoka hapo niingie mechatronics, nitoke mechatronics, niingie material science, ni specialize na nano. Nikisha specialize na nano, nitoke hapo niingie kwa neuroscience. Nikisha ingie kwa neuroscience, nitoke nimalize sasa yangu ya mwisho, field yangu ya mwisho ni astrophysics. Yes, nilikuwa na ile expectation ya kuwa astronomer, lakini the credit nilizipatanga high school hazikufanya niingie zingie zinipeleke huko kwa astrophysics. Sasa nataka kuzibridge, nataka kujibridge. Kwa sababu between hizo nizo tena nafanya, nitapata something nitafanya niishi kwa space, my own space. Ama ushajiuliza space ni kazi gani? Thanks bana. Bado ni Philosophers Television, bado tunashika momentum, bado tunashika momentum. Na this out tunaanza tu, tuna show the glimpse of our mind slowly by slowly, slowly by slowly until we tutaanza come pamoja. Sasa mimi niko kando kivyangu, kuna fairy tales pahali, kuna Daudi pahali, kuna anaitwangaje the only one DJ, ati anaitwanga Sejo. Sasa wasee mashughuli tu zinatafuta tu wasee, kuna Lijo, kuna wengi wengi tu, kuna wengi wengi tutawapata. Tutawapata na yani tunatafuta art. Na wanakuanga wasee wa artistic wetu whereby they already aware tuko tu hapa hivi. Kwa sababu tukikuwa hivyo ndo tulimaking ile idea let us create us together. Na mimi nikasemaje mimi ndo natumia kwa sababu niko na zile availability yenye bado ziko nazo bado hizo ma resources. Lakini very soon tuta unite. Na sisi peke yetu Kenya tuta unite. Ladies and gentlemen, maitha rashikana na si Kenya peke yake, Africa tuta unite. Na si Africa peke yake, world tuta unite. Hakuna mambo na races hapa, hatu race kitu yoyote. Kuna sisi ni magari nini?